Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Wa ashhadu annahu qad adda al-amanata wa ballagha ar-risalata wa nasaha al-ummata wa maha adh-dhulma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على إمام المرسلين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا معشر المسلمين، أحييكم بتحايا الإسلام قائلا لكم سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله سبحانه وتعالى وتوفيقه في هذه الدقيقات المعدودة وفي هذه السويعات المعدودة سنعيش مع تفسير كتاب الله سبحانه وتعالى في آيات من سورة الإسراء. Leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala takuwa na tafsiri ya baadhi ya aya katika suratu Al-Isra kuanzia aya ya 89 mpaka aya ya 98. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya hizi: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walaqad sarrafna lin-nasi fi hadha al-Qur'ani min kulli mathal faaba aktharu nnasi illa kufura waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a au takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inab فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا. صدق الله العظيم وصدق نبينا الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين إلى يوم الدين والحمد لله رب العالمين. هذه الآيات هي التي سنعيش معها في هذا الوقت وفي هذا المكان الطيب الميمون. Aya hizi ndizo ambazo tutakazoziangalia katika muda huu, aya ambazo zinapatikana katika suratu Al-Isra. Ijtamaa nafaru min Quraish, walijikusanya Makuraishi wakaanza kujadiliana kuhusu Muhammad. Baada intishari da'wati Muhammad, baada ya kuenea dawa ya Muhammadi na kuslimu watu wengi wa Makka, makafiri wakawa wanakaa na kujadiliana madha yafalu haula Muhammad, kitu gani wanafanya kuhusu huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakapanga mengi. Miongoni mwa mikakati ambayo wamepanga, wakasema kuambiana wao kwa wao, kama Muhammad anadai yeye ni mtume kweli, tumpelekee masharti yetu, ikiwa atayaweza basi tutamwamini.
Lakini tuna hakika kwamba hayo hatoweza kuyafanya, kwa sababu Muhammad si mtume, na Makuraishi katika kumwamini mtume wako aina mbili. Wapo ambao wanafahamu kwamba Muhammad ni mtume wa kweli, lakini hawataki kumwamini kwa sababu ambazo wao wanazijua. Na hawa mara nyingi ni wale wakubwa na waheshimiwa na watu ambao wana akili. Lakini kuna wengine wanafikiria kwamba Muhammad si mtume. Hawa ni wachache kati ya hao, na ni watu ambao wanaufinyu wa mawazo na kufikiria na akili, na ni watu ambao wachache sana ambao wao kazi yao kufuata mkumbo tu basi, hawajui nini kinachoendelea. Lakini asilimia kubwa ya Makuraishi wanaelewa kwamba Muhammad ni mtume kweli. Sasa haya masharti wanaompelekea haina maana kwamba Muhammad eti akiyaweza kuyatekeleza watamwamini, la. Wanampelekea wakiwa na hakika kwamba haya mambo hatoweza kuyafanya, ndio maana wakampelekea masharti hayo. Sio kwamba anampelekea kumjaribu kwamba huyu mtume kweli au sio mtume, hapana. Wanampelekea masharti haya wakiwa na hakika ya kwamba Muhammad hatoweza kuyatekeleza, na endapo ataweza kuyatekeleza basi hawaamini, kama tutakavyokuja kuona katika kuzitafsiri aya hizi. Mmoja kati ya wao akasema kuambia wenzake, mwambieni Muhammad kama yeye kweli ni mtume atupitishie chemchemu katika miji yetu ya Makka. Nyinyi mnafahamu kwamba katika mji wetu wa Makka tuna uhaba wa maji. Maji hayapatikani kiurahisi, maji machache, watu wengi. Kwa hiyo mwambieni Muhammad atuchimbulie, atoe chemchemu, amuombe wewe Mola wake atuletee chemchemu iwe inapita katika miji yetu ya Maka, iwe hatupati shida katika kuyatafuta kuyapata ya maji, tuwe tunatumia katika shughuli zetu. Na maji ndio kila kitu, bila maji hatuwezi tukaishi. Allah anasema na tukajalia maji ikawa kila kitu kinapata uhai kwa kupitia maji. Sasa bila maji hatuwezi tukaishi. Mwambie Muhammad aongee na Mola wake atupatie maji chemchemi. Wakakubaliana, wakatoka, wakaelekea kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakamwambia, ewe Muhammad, sisi mbona hatuna ugomvi na wewe? Sisi tunataka tukuamini, lakini kwa masharti. Kama unataka tukuamini, muombe Mola wako atuletee maji, atupitishie chemchemu katika miji yetu ya Makka, tuwe tunapata maji haya. Yule wa kwanza ambaye ni mzungumzaji wao na msemaji wao hajamaliza kuzungumza mazungumzo yake, na mwingine naye akadapia, tunataka uwe na bustani kubwa katika nyumba yako, bustani kubwa lilokuwa zuri kabisa, halafu bustani hilo liwe limejaa mitende, mizabibu, halafu pembezoni mwa bustani hilo kuwe kuna mito inapita, liwe ni bustani zuri katika kiwango cha hali ya juu kabisa. Na huyu wa pili anaendelea kutaja masharti yake, hajamaliza. Watatu naye akadapia mwingine akasema pia vile vile ututeremshie vipande vya mbingu. Si kila siku hapa tunakaa tunaona mbingu ikifika wakati wa asubuhi inakuwa ni nyeupe, ikifika usiku inakuwa ni nyeusi, alafu ina vinyota nyota, hatuielewi sisi. Hebu muombe Mola wako akupe uwezo ile mbingu ipasue vipande vipande, alafu vianguke, tutaviona tupate kujua hii mbingu hasa ni kitu gani, ni chuma au ni bati au ni kitu gani, si hatuelewi. Yote masharti hayo wanampa. Mwingine huyu watatu baada ya kusema nataka vipande vya mbingu hakumaliza, mwingine naye akadapia akasema, sasa ukishaenda huko mbinguni njoo na Mwenyezi Mungu kabisa uje naye hapa, usiende bure bure, kwa sababu wao wanafikiria kwamba Mungu yuko juu Mwenyezi Mungu yuko juu. Sasa ukishaenda huko mbinguni usije na vipande tu, basi nataka uje na Mwenyezi Mungu huyo aliyekutuma umlete hapa, alafu tumuulize, kweli wewe umemtuma huyu? Na huyu mwingine naye hajamaliza wanne, watano akadapia na yeye. Akamwambia, si hatukumwamini bwana, hatukuamini mpaka tukuone unapaa. Tena bila mbawa. Sasa Muhammad ataweza vipi kupaa bila mbawa? Tukuone unapaa angani kama ndege vile. Na mwingine naye akadapia akasema, sio kupaa peke yake, na hata kama utaweza kupaa sisi hatukuamini mpaka hivyo ukipaa uje na kitabu chengine ambacho sio Qur'ani, kiwe kimekusanya kila kitu katika sehemu moja, uje na kitabu. Ikawa ni masharti yamekuwa ni mengi. Muhammad amekaa anawasikiliza, huyu kazungumza hajamaliza, kadapia mwingine, mwingine katoa masharti yake hajamaliza vizuri, mwingine kadapia naye akatoa masharti yake hajamaliza, ili mradi ikawa masharti yamekuwa mengi, na Muhammad ndio Muhammad. Sasa hii habari ambayo tumeieleza ndio inatajwa katika aya hizi ambazo leo tutazisoma insha Allah. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yote mwisho anasema hao Makuraishi wametaja madai mengi, lakini hata kama tutawapa hicho alichokiomba au hawaamini, hawaamini. Sikio la kufa halisikii dawa, hawaamini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad sarrafna linnasi fi hadha alquran walaqad sarrafna linnasi fi hadha alqurani min kulli mathalin fa aba aktharu nnasi illa kufura waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a au takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira au tusqita as-samaa kama za'amta alayna kisafa au ta'tiya billahi wal malaikati qabila au yakuna laka baytun min zukhruf au tarqa fi as-samaa walan nu'mina liruqiyyika hatta tunazzila alayna walan nu'mina liruqiyyika hatta tunazzila alayna kitaban naqra'uhu qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Masharti walioyatoa hayo. Allah anasema walaqad sarrafna linnasi fi hadha alquran, tumewadisainia watu katika Qur'ani hii, tukatoa mifano mingi, tukaileta Qur'ani hii katika kila mfumo kwa watu ili wapate kuifahamu, ili ipate kuwa wazi Qur'ani hii, wapate kuielewa hawa Makureishi. Min kulli mathal, tukataja kila aina ya mifano katika Qur'ani, mifano chungu mzima tumeiweka ili wapate kuelewa. Lakini faaba aktharu nnasi illa kufura, wengi wakakataa, hawakuifuata Qur'ani isipokuwa kuikufuru tu basi. Wengi wao wameikufuru, aktharu nnasi illa kufura. Pamoja kwamba Qur'ani hii iko wazi kabisa, lakini wengi wao wameikufuru Qur'ani, Makuraishi. Waqalu, na wakasema, lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, hatutokuamini wewe mpaka utupasulie hii ardhi itoke chemchemu ya maji. Tena ametumia herufi ya lan. Lan ni herufi ya kukataa na la ni herufi ya kukataa, lakini zina utofauti kidogo. Mtoto amefanya makosa nyumbani, mama mtu akamwambia mwanawe, kutokana na makosa uliyoyafanya kwa leo, la taakul, Hutokula. La taakulu, hutokula. Lakini ukimwambia lan taakula, kuna tofauti hapa katika lugha. Ukisema la taakulu kwa la, maanake hutokula, lakini itafika wakati utakula. Naweza nikakuonea huruma baadaye nikakupa kwa la, lakini ukitumia lan maana yake hutokula, hutokula, hutokula vyovyote itakavyokuwa, kwa sababu lan adatu nafyi allati tufidu ta'bid, tufidu at-ta'bid. Lan inakataa tena, kukataa kwake inaendelea mpaka mustakbal. Ijapokuwa kauli hii baadhi ya wanazuoni wanaipinga kwamba lan inafidisha kuendelea, kama alivyosema katika ushairi wake, wa man ra'a an-nafya bilan mu'abbada fa qawlu hurdud wa siwahu fa'buda au wasiwahu fa'buda, yule ambaye atakayeona lan ni nafya ya kukataa kwa milele, basi kauli yake irejeshe. Lakini lan maana yake inafidia msisitizo. Allah anasema waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, wakasema makafiri, lan nu'mina laka, hatutokuamini, hatutokuamini hata mpaka tafjura lana min al-ardi yanbu'a, utuchimbulie kutoka katika ardhi hii chemchem, yanbu'an, chemchem ya maji. Sisi tuna uhaba wa maji, tuletee maji tutakuamini. Sasa washatoa sharti la kwanza, si asubiri wajibiwe. Hajamaliza na mwingine akadapia akasema, au takuna laka jannatun min nakhil, pia nataka uwe na bustani nzuri sana leo limejaa mitende. Jannatun, bustani, min nakhilin, la mitende, wa inabin, na mizabibu. Fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira, pembezoni mwa miti hiyo kuwe kuna mito inapita, kuonesha mandhari mazuri ya bustani hilo na uzuri wa hali ya juu wa bustani hilo. Bustani linapendeza, miti, mazao, alafu chini kuna maji yanapita chemchem. Tufanyie hivyo basi. Ili halijamaliza, hawajajibiwa ili, wakaja na jengine. Au tusqita samaa kama zaamta alaina kisafa au ta'tiya billahi wal malaikati qabila. Kama hivyo utashindwa, basi tusqita samaa, tudondoshe vipande vya mbingu. Tusqita samaa, ile mbingu idondoshe chini ianguke. Sasa hawa wanaomba mbingu ianguke, sasa si itakuja kuumiza wenyewe? Au tusqita samaa kama zaamta, kama ulipodai, ulipozua, ulivyozua. Maana yake katika Qur'ani, katika aya nyingine ambazo zinazungumzia siku ya Kiyama, Allah ametaja kwamba mbingu itapasuka pasuka, itachanika, idha samau inshaqqat wanshaqqat as-samau fakanat wardatan kaddihan wa yawma tashaqqaqu as-samaa bilghamam. Katika chungu mzima Allah amezungumza kwamba mbingu itapasuka, itachanika, itaanguka. Wa yawma tasiru aljibalu sayran yawma tamuru as-samau mawran wa tasiru aljibalu sayra. Kwa hiyo hii mbingu utuangushie, iwe ni vipande pande tuvione vinaanguka hapa, halafu tuwe tunaviona tunavishuhudia live vipande vya mbingu. Au tusqita samaa kama zaamta alaina kisafan, kisafan bimaana iraban iraban, qit'atan qit'atan, kipande kipande kiwe kinaanguka. Au tusqita samaa kama zaamta alaina kisafa au ta'tiya billahi wal malaikati qabila, au utuletee Mwenyezi Mungu hapa. Tena sio Mwenyezi Mungu peke yake, utuletee Mwenyezi Mungu na malaika wake qabilan, mbele yetu. Binamema qabilan, wametukabili mbele yetu, tunawaona sasa. Wewe umesema kuna Mungu ambaye amekutuma wewe, na huyu Mwenyezi Mungu huwa anamtuma malaika ambaye anakuletea wewe wahi. Sasa leo tunataka uje na huyo Mungu wako, uje na hao malaika wa Mwenyezi Mungu waje wote mbele, wamekamatana mikono hapa, tuwe tunawaona, halafu tuje kumuuliza wewe Mwenyezi Mungu, kweli huyu umemtuma au anajidai tu? Halafu Mungu mwenyewe athibitishe, ndio hii tuletee Mwenyezi Mungu.
Tuletee Mwenyezi Mungu wal malaika, na malaika pia vile vile, kabila wao wamekuja mbele yetu tunawaona, bimaana dhahiran ayanan amamanan, wao wamedhihiri mbele yetu. Au ta'tiya billahi wal malaikati qabila. Hili hawajajibiwa, wakaja na sharti jingine, au yakuna laka baitun min zukhruf, au uwe na nyumba iliyokuwa nzuri ina mapambo kila aina, zukhruf. Kwa sababu Muhammad tumekuzoea kijumba chako cha udongo, makuti, kibaya, kibovubovu. Kama wewe kweli ni mtume, usingekuwa na kijumba kibaya kama hichi, ungekuwa na jumba kubwa, tena jumba kuta zake za lulu na za dhahabu. Hapo tungekuamini kwamba wewe ni mtume. Wewe angalia wenzetu wake na Al-Walid al-Mughira, Abu Jahli, Aswad, Utba, Shaiba, ni watu ambao matajiri wanajulikana, wana nyumba kubwa. Sasa kama kweli kuna utume, kwa nini wasipewe hawa, ukapewa wewe mwenye kijumba cha udongo? Sasa kama kweli wewe ni mtume, tunataka tukuone una jumba kubwa, jumba la kisasa kama hizi nyumba zetu ambazo sisi tunazo. Hapo ndo utakujua kama wewe ni mtume. Au takuna laka baitun min zukhruf, au uwe na nyumba ya mapambo zukhruf. Na iko sura nzima inaitwa suratu Zukhruf. Au takuna laka baitun min zukhruf. Wakapiga wakampa sharti jingine, wakamwambia au tarqa fi samaa, au tukuone unapaa mbinguni. Na hivyo ukipaa, walan nu'mina laka walan nu'mina liruqiyika, hatutokuamini kwa kupaa kwako huko, lakini mpaka kwa sharti, sharti lenyewe hata tunazila alaina kitaban naqra'u, mpaka uje na kitabu ambacho tutakisoma, kitabu chengine ambacho si hii Qur'ani tuwe tunakisoma, hapo ndo tutakuamini. Qul, Muhammad akaambiwa sema ewe Muhammad, subhana rabbi, utakasifu ni wako ewe Mwenyezi Mungu, ametakasika Mola wangu na sifa za upungufu. Subhan kalimatu tanzihin, ni neno la kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Nunazzihu Allahu an kulli ma la yaliqu bijalalihi wa adhimi sultanihi, tunamtukuza Allah na tunamwepusha Allah na sifa mbaya ambazo Allah hasifikani nazo. Subhana rabbi, ametakasika Mwenyezi Mungu. Fasubhanallahi alladhi la yudraku bilhawasi wala yuqasu bilqiyasi fawqa kulli shay'in wa laysa tahtahu shay'un wa laysa fawqahu shay'un wa laysa tahtahu shay'un wa laysa ala kulli shay'in wa la shay'un fi shay'in wa laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kana Allahu qabla ma kana wa kana qabla khalqil makana wa lam yataghayyar amma kana alima ma kana wa alima ma yakunu wa alima ma sayakunu wa alima ma la yakunu walau kana kaifa kana yakunu. Subhana rabbi, ametakasika Mwenyezi Mungu. Hizo zote ni sifa zake. Hayo mambo ambayo mnajisemea semea tu hayo, mnamkosea adabu Mwenyezi Mungu. Vipi Mwenyezi Mungu atakuja mbele yenu? Hamuna adabu nyie. Subhana rabbi, ametakasika Mwenyezi Mungu na hayo mambo ambayo nyinyi mnayataka. Qul, sema e Muhammad, subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Ametakasika Mwenyezi Mungu. Hal kuntu, sikuwa mimi, illa basharan rasula, isipokuwa ni kiumbe ambaye katumwa tu. Hal kuntu, al-istifham bigharadhi an-nafyi, hii ni adatu istifham hal, lakini lengo lake ni kukataa. Hal kuntu bimaana ma kuntu ana Muhammad illa basharan rasula, isipokuwa mimi ni mtu kama nyinyi, isipokuwa mimi rasula, nimetumwa. Mimi ni kama nyinyi, tofauti yangu na nyinyi kwamba mimi ni mtume, nyinyi si watume. Qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula, mimi sikuwa isipokuwa ni mtu mmetumwa tu. Masharti hayo yote mlionibebesha mimi nina uwezo wapi ya kuyatekeleza? Isipokuwa Allah atakaponipa uwezo wake nitayafanya. Hal kuntu illa basharan rasula, mimi sio ndege mimi kwamba labda ninaweza nikapaa kama mlivyodai mimi, labda nipae angani. Mimi si ndege.
Mimi mtu nina mikono na miguu, nitapaa vipi mimi? Hal kuntu illa basharan rasula, bimaana ma kuntu ana, sikuwa mimi illa basharan rasulan, illa basharan rasula. Halafu Allah subhanahu wa ta'ala baada ya hapo sasa anataja sababu hasa iliyopelekea mpaka hawa wasimwamini. Wama manaa an-nasa an yu'minu idh ja'ahumul huda illa an qalu ab'atha Allahu basharan rasula. Wama manaa an-nas, na hakuna kitu ambacho kimewazuia watu an yu'minu, kikafanya wao wamwamini au wasiamini. Hakuna kitu kilichowazuia mpaka wasimwamini Muhammad hawa isipokuwa anqalu, kusema. Wama manaa an-nasa an yu'minu idh ja'ahumul huda, wakati umewajia wao uongofu, illa anqalu, isipokuwa ni kusema abaatha Allahu basharan rasula, hivi Allah amemtuma mtume katika wanadamu. Eti ndio sababu yao hiyo, anasema kwamba kisa Allah kamtuma mtume binadamu. Sasa wao walitaka mtume awe nani? Labda awe jini, awe malaika, awe nani? Atakuwa binadamu huyo huyo kama sisi, ambaye anaweza kuwasiliana na sisi. Sasa wao wanasema Allah kamtuma binadamu. Bila shaka hawa wanajizonga tu, kwa sababu katika aya nyingine walisema kwamba utume hasa alikuwa apewe mtu fulani kwa sababu yeye tajiri, ni mheshimiwa wetu, ni kiongozi wetu, akisema anasikilizwa. Min alqaryatayn azim. So alisema katika Qur'ani, katika maneno kwamba huu utume engepewa mmoja kati ya wawili ambao watu wapo katika miji miwili mikubwa, ambaye anakusudiwa Alwalidi au Abu Jahli. Na qaryatayn azim, miji miwili inakusudiwa Makka na Taif, ambaye Taif katoka Walid ibn al-Mughira na Makka katoka Abu Jahli. Sasa wakasema kwamba hii Qur'ani angalau basi ingeshushiwa mmoja kati ya vigogo viwili hivi, mmoja wa Makka Abu Jahli na mmoja wa Taif Al-Walidi. Hapo kidogo tungeelewa, kwa sababu huyu ni katika waheshimiwa wetu. Haya, huyo Abu Jahli na wale, kwani yeye si binadamu? Yeye si mtu? Sasa mbona huku mnataka mtume awe malaika? Sasa hapo mtakuwa mnajizonga Makuraishi. Mara mnataka mtume awe malaika, mara mtume awe Walidi au Abu Jahali. Mbona mnajizonga? Mbona hatukueleweni? Sasa hebu zungumzeni pointi, msongee ujinga. Na hayo ndio maneno ya watu ambao wamekosa ajenda na hoja ya kuzungumza. Huwa maneno yao wanababaisha babaisha, wanakuwa wanajizonga huku wanasema jambo, alafu baadaye wanakuja kuyasema maneno ambayo yanazongana na ya mwanzo, wanakuwa hawana msimamo. Wama mana annasa, hakuna chochote kilichowazuia watu an yu'minu, kuamini, idh jaahumul huda, wakati umewajia wao uongofu, illa an qalu, isipokuwa ni kusema abatha Allahu basharan rasula, hivi Allah amemtuma mtume akawa ni binadamu? Allah akawajibu, qul, sema ewe Muhammad, kuambia hao makafiri wanaosema hivyo, lau kana fil ardi malaikatun yamshuna mutmainnin lanazzalna alaihim minas samai malakan rasula. Sema ewe Muhammad, kuambia makafiri, lau kana fil ardi malaikan, laiti katika ardhi kungekuwa kuna malaika, ingekuwa nyinyi ni malaika, nyinyi Makuraishi, ingekuwa ni malaika nyinyi, basi yamshuna mutmainnin lanazzalna alaihim minas samai malakan rasula, tungewateremshia mjumbe kutoka mbinguni ambaye ni malaika. Ingekuwa ardhini kuna nani? Kuna malaika, tungewateremshia mtume akawa ni malaika. Lakini nyinyi sio malaika, nyinyi ni wanadamu, na mtume wenu atakuwa ni binadamu kama nyinyi, ndio mtapata kuelewana. Lanazzalna minas samai malakan rasula, kwa sababu na laiti mtume ingekuwa malaika ambaye anatofautiana na jinsia yetu ambayo sisi tulivyo, maumbile yetu, ingekuwa kuna shida kweli kweli. So kwa sababu man humul malaika, ni nani malaika? Ibadu la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kwanza ni waja ambao maumbile yao hawamuasi Mwenyezi Mungu, hivyo alivyo tu hawamuasi Mwenyezi Mungu. Almalaika, man humul malaika, ni nani malaika? La yakuluna, hawali yao malaika, Man humul malaika la yanamuna, hawalali. Man malaika, ni nani malaika? La yashrabuna, hawanywi. Man malaika, nani malaika? La yashtahuna, hawana matamanio. Malaika hao. Sasa laiti malaika ingekuwa mtume, kungekuwa kuna shida kweli kweli. Huku kuna aya inatuamrisha malaika ndio mtume kashushiwa, anawaambia wanadamu, qumil laila illa qalila. Nyie Makuraishi, nyie maswahaba, mnaambiwa na Mwenyezi Mungu musimame usiku muswali sana na msilale isipokuwa muda mchache tu. Qumil laila illa qalila. Jambo la kusimama usiku linahitaji moyo, ni jambo zito, linahitaji azima, ni jambo zito. Sasa mtume malaika anawaambia wanadamu simameni usiku mswali, msilale lale nyinyi. Wale maswahaba katika wanadamu wanamuuliza mtume malaika, kwani wewe unasimama usiku unaswali? Malaika anasema si hatuna usingizi, hatulali. Anambia pumbavu mmoja, kumbe mtu wenyewe hata usingizi huna, unatuambia sisi tulale. Laiti ingekuwa unajua ladha ya usingizi wewe usingetuambia hivyo. Acha tupige usingizi bwana, usitusumbue. Kumbe mtu wenyewe hata usingizi hapati, alafu anatuambia sisi tusilale. Ah, sisi hatukufuati sisi. Unaona balaa hilo? Malaika anakuja anatuambia kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa kufunga msile. Malaika, kwa nyinyi mnafunga? Ah, si hatuli, tumeumbwa si hatuli. Ah, kumbe nyinyi hamjui uchungu wa njaa, alafu mnatuambia sisi tufunge. Nyinyi hamna akili kweli, nyinyi hatufungi. Mngempinga. Malaika anasema la takarabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msikaribie zina. Wengempinga vile vile. Akamwambia nyewe malaika wenyewe matamanio hamuna nyinyi. Laiti mngejua utamu wa jambo hili msingesema maneno haya. Ah, tuache tule raha zetu bwana. Kumbe nyenyewe ndo ladha muipate, hamna matamanio. Wengempinga. Hasa unaona balaa lingekuja hilo. Laiti Allah ingetuma malaika, vingekuja vikwazo chungu mzima. Ah, nyie kwa sababu hivi, nyie kwa sababu hivi, nyie kwa sababu hivi. Haya basi, tumekuleteni binadamu kama nyinyi. Yamshuna fil aswaqi wa yaakulu kama taakuluna wa yanamu kama tanamuna wa yashtahi kama tashtahuna. Anatembea masokoni, anakula kama mnavyokula nyinyi, analala kama mnavyolala nyinyi, yashrabu kama tashrabuna, anakunywa kama mnavyokunywa nyinyi, ili iwe ni kigezo chenu. Sasa nyinyi ni binadamu, laiti katika ardhi kungekuwa kuna malaika, tungemtuma mtume akawa ni malaika. Lakini nyinyi wanadamu ambaye ataweza kuongea lugha mnaweza mkafahamiana. Allah anasema kul law kana fil ardhi malaika, sema kuambia laiti katika ardhi kungekuwa kuna malaika. Yamshuna mutmainnin, wanatembea mutmainnin manake basi lanazzalna minas samai malakan rasula, tungeteremsha kutoka mbinguni mtume ambaye ni malaika. Kul kafa billahi, sema Muhammad, inatosha basi, inatosha, inatosha. Hapo mlipofikia tena inatosha. Kafa billahi, inatosheleza kwamba Allah kuwa ni shahidi wa haya yote ambayo mnayatenda. Allah ni shahidi kwa haya yote mnayoyatenda. Mimi nimefikisha ujumbe na mmeusikia mkakufuru. Allah ameshashuhudia yote na malipo yenu mtakuja kuyapata siku ya kiyama kwa hichi ambacho mmekitenda. Kul kafa billahi shahida, sema Muhammad kwamba Allah anatosha kuwa ni shahidi kwa haya mnayoyatenda. Baini, tena Allah ni shahidi baina yangu mimi wa bainakum, na baina yenu nyinyi. Innahu kana biibadihi khabiran basira, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa kwa waja wake ni mwenye habari na ni mwenye kuona. Kana amekuwa, hii ni fi'lu madhi lakini yufidu listimrar, inafidisha muendelezo. Usije ukasema kana ni fi'lu madhi past tense, ni kitendo kimepita, kwa hiyo Allah sasa hivi haoni hasikii. Hapana, maana yake hapo mwanzo alikuwa hivyo na sasa hivi ndio yuko hivyo na ataendelea kuwa hivyo mpaka kiyama kitasimama. Usije ukawa kama yule ambaye hajaifahamu aya akasema inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta, hakika swala imekuwa hapo mwanzo kwa waumini ni faradhi, lakini sasa hivi sio faradhi. So kana ni fi'lu madhi? Hapana, kwa sababu kana inafanya kazi ya muendelezo. Kwa inna Allaha kana ghafuran rahima, hakika Allah amekuwa ni mwenye kusamehe ni mwenye huruma. Usije ukasema hapo mwanzo, hapa sasa hivi si mwenye huruma. Hapana, maana yake mwanzo alikuwa hivyo na mpaka sasa hivi yuko hivyo na ataendelea kuwa hivyo.
Qul kafa billahi shahidan, sema ewe Muhammad, anatosha Allah kuwa ni shahidi. Baini wa bainakum, baina yangu mimi na baina yenu nyinyi. Innahu kana biibadihi khabiran basira, hakika Allah amekuwa kwa waja wake ni mwenye habari na muoni, anaona kila mnachokitenda. Waman yahdillahu fahuwa almuhtadi, na yule ambaye atakayemuongoza Allah kwa kuutaka mwenye uongofu, basi huyo ndo kashaongoka. Waman yudhlil, na yule ambaye Allah atampotoa baada ya mwenye kutaka upotofu, falan tajida lahum awliya, huyo hatopata mtu mwenye kumnusuru min dunihi, zaidi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wanahshuruhum yawma alqiyamati ala wujuhihim umiyan wa bukman wa summan, na hao wote makafiri tutakuja kuwafufua siku ya Kiyama, ikawa watakuwa katika hali kwamba watafufuliwa wakiwa ni vipofu, ni viziwi na ni mabubu. Kwa nini wafufuliwe hivi? Kwa sababu wao duniani walikuwa katika hali kama hiyo. Tunawasomea Qur'an lakini wanajifanya kama wao hazisikii. Sasa na siku ya Kiyama itakuwa ni jazaan wifaqa, watakuwa katika hali hiyo hiyo wale wote ambao wataipuuza Qur'ani. Ma'wahum jahannam, makazi yao itakuwa ni moto wa jahannam. Kullama khabat, kila moto unapopungua kasi yake, zidnahum sa'iran, tunazidi kuwazidishia moto. Yani moto ukipungua kidogo tu unakolezwa na kukolezwa na kukolezwa tena na tena. Na sa'ir maana yake hasa ni kibabuzi, ni moto ambao unababua ngozi, ndo sa'ir. Kullama khabat, kila unapopungua makali yake moto, basi tunajaribu kuukoleza, tunajaribu kuukoleza. Zidnahum sa'iran dhalika jazauhum, hayo ni malipo yao. Biannahum kafaru, kwa sababu wao tu wamekufuru. Biayatina, kuzikufuru aya zetu. Waqalu, na wakasema, aidha kunna idhaman wa rufatan, hivi kweli sisi tukishakufa, tukishakuwa mifupa tena, mifupa ambayo imemumunyuka, tukishakuwa katika hali hiyo sisi, a inna lamabuthuna khalqan jadida, hivi kweli sisi tutakuja kurejeshwa na kufufuliwa na kurejeshewa umbile letu upya? Tumekufa, mifupa yetu ishaliwa na wadudu, imeshakuwa unga, kweli sisi tunaweza tukafufuliwa tukarejeshwa tena upya? Hilo jambo haliwezekani. Hayo ni maneno ya makafiri, wanasema kwamba ukishakufa ndio ushakufa, hakuna tena kurejeshwa, hakuna kufufuliwa. Na wengine wana nadharia, wanasema kwamba mtu akifa anazaliwa sehemu nyingine. Ukifa Zanzibar maisha yako yamemalizika, unakuja kuzaliwa China, maisha yako yanaanza upya. China ukifa unakuja kuzaliwa Ubelgiji, Ubelgiji ukifa unakuja kuzaliwa Brazil, Brazil ukifa, ndio hivyo hivyo maisha yanakwenda tena, hamna kiama, hamna nini, ndio maisha ndio hivyo. Huku ni kupotosha. Mshairi anasema lau kunna idha mitna turikna lakana almautu rahatan an kulli shay'in walakin idha mitna bu'ithna fanujza ala kulli shay. Anasema mshairi, laiti sisi ingekuwa tukifa tunaachwa, idha mitna turikna, laiti ingekuwa sisi tukifa tunaachwa kwamba mambo ndo yashaisha, basi mauti ingekuwa ni raha. Mauti ingekuwa ni raha ti, kwa sababu hapa duniani kuna shida wewe, duniani kuna dhiki kila aina, dhiki zaidi ya dhiki. Ikimalizika shida hii inakuja matatizo mengine, matatizo haya yakimaliza nakuja matatizo mengine, hayeshi. Ingekuwa kwa kaburini hakuna adhabu, basi mimi naona mshairi kwa mtazamo wake anasema mauti ingekuwa ni kupumzika, kwa sababu duniani kuna mashaka mengi, lakini mambo hayako hivyo. Lakini idha mitna buithna, lakini sisi tukishakufa tutafufuliwa. Halafu fanujza ala kulli shay'in, tutalipwa kwa kila kitu tulichokitenda. Sasa hapo mja mwema atalipwa wema wake aliotenda, na mja muovu atalipwa maovu yake. Fa innahu laljannatu abadan au narun abadan, ataingia peponi milele au motoni milele. Na mtu wa motoni akishaona mazingira yake pale anakufa tu, anaoneshwa mazingira yake ya motoni, anasema wallahi ma raaitu sharran qattu, wallahi sijapata kuona balaa kama hili. Huko duniani kuna mitihani, kuna shida huko, kuna misukosuko, kuna mabalaa, lakini sijapata. Peponi Mja mwema akishakufa tu anaonyeshwa makazi yake ya peponi. Akiona makazi yake ya peponi anasema wallahi ma raaitu khairan qattu, wallahi sijapata kuona kheri na starehe kama hizi. Duniani kuna watu wameenjoy, duniani kuna watu wana maisha mazuri wewe, duniani kuna raha, lakini sijapata kuona raha kubwa kama hii ya pepo bwana. Hayo ndo maisha. Maisha ya tabu hasa ni maisha ya motoni, na maisha ya raha hasa ni maisha ya peponi. Allah tujalie tuwe ni katika watu wa peponi. Ndio maana Allah anasema faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Yoyote ambaye atakayeepushwa na moto wa udkhila aljannata, akaingizwa peponi, basi huyo kashafaulu. Na maisha ya dunia ni maisha mafupi yenye kudanganya. Kwa hiyo hizi ni tafsiri chache ya aya hizi zinazopatikana katika suratu Al-Isra kuanzia aya ya 89 mpaka aya ya 98. Hadha matayasara iradu wa tahayya idadu fi tafsiri al-atira wa maani an-nadhira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.